Habari za saizi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Karibu tena katika video yetu ya tano, video yetu ya sita katika mafunzo ya mfumo wa NeST. Na kwa video hii ya leo nitakwenda kuelekeza namna ya kuopen tender uliyoitangaza. Sasa kabla sija open tender, kuna vitu ambavyo unataka kuvifahamu kwenye tender. Unapotangaza tenda kwenye NeST, kuna vitu vinabidi uvifahamu. Kwenye tenda yoyote unapoenda kutangaza, sawa, baada ya kuwa umeitangaza, nafikiri nilifundisha kwenye video yangu ya kwanza, ya pili hadi ya tano namna gani ya kutangaza tenda. Sasa procedure ni zile zile. Sasa kwenye kutangaza tenda kawaida, ukija kwenye tenda yako ambayo umeitangaza, sawa. Sasa utapokuwa umefungua tenda yako ambayo umeitangaza, kutakuwa na details fulani zinaonekana. Sasa details hizo zinazoonekana ndio mwongozo wako wa namna gani ya kufungua tenda. Kwa mfano, ukija hapa kwenye calendar, view tender calendar. Sasa hapo kwenye view tender calendar ndipo ambapo inakupa ratiba zote kwamba lini watu tenda itakuwa imetangazwa lini, itafunguliwa lini. Kwa mfano ukija hapa itafunguka tenda yetu. Umeona tenda yetu hapa imefunguka, inatuonyesha kwamba invitation ya hiyo tenda ilikuwa Julai 14, 2025. Alafu submission and opening Julai 17. Maana ikifika Julai 17 ndio utafungua hiyo tenda yako. Sasa kuna huwa na mimi maswali yanasema, nimeenda kufungua tenda yangu sioni tenda. Hiyo inaweza kuwa ni sababu kwamba inaweza kuwa wewe umefungua kabla ya wakati. Kwa hiyo hapo kwenye tenda calendar unaona ratiba nzima ya ufunguaji wa tenda, kwa hadi kwenye award notification, approve and award imekupa tarehe, vetting and contract imekupa tarehe, signing contract imekupa tarehe. Kwa hiyo utapokuwa unafanya hizo step, utafanya step kulingana na tarehe zote husika. Labda ikitokea labda kwa mfano hii inaonyesha mpaka process zote kuisha ni Julai 7. Kwa hiyo ukikadi Julai 7 unaweza ukafanya vitu vyote kwa wakati mmoja hivyo vitu. Lakini ni vizuri ukafanya kwa tarehe husika. Kwa mfano Julai 17 ikifika, unafanya open tender yako. Sasa leo Julai 18, maana Julai 17 ilikuwa jana, kwa maana nakwenda ku open tenda yangu. Sasa kwenye ku open tender utarudi hapo kwenye account yako na utaenda hii sehemu iliyoandikwa opening. Ukifika hapa kwenye sehemu iliyoandikwa opening, ita get information, utasubiri search zile information zako, basi utakwenda kuitafuta ile tenda yako husika. Kumbuka ukumbuke namba ya tenda yako ile namba yako ya tenda uliyotangaza. Kwa hiyo ukishakumbuka basi utajua ni tenda ipi, kwa sababu hapa tutatoa orodha ya tenda nyingi nyingi. Kwa hiyo maana nitakwenda moja kwa moja kwenye tenda yangu ile pale, sawa. Utasubiri load, tegemea na uzito ukali wa mtandao wako. Kwa hiyo utasubiria, kisha funguka kama hivyo nafunguka, basi inatafuta getting submission summary, kwamba inaangalia kwamba watu wangapi wameomba tenda yako. Sasa ukifika hapo sasa utaona imefungua total tender was 3 kama unavyoona, have submitted 2, 1 not submitted. Maana yake nini? Waliojaribu kuomba hii tenda walikuwa watatu, lakini waliokamilisha na kutuma walikuwa wawili. Huyu mmoja hajafanyaje? Hajatuma. Sasa ikitokea labda umekuta wameomba watatu alafu not submitted nayo ikasema tatu, maana yake hiyo tenda huwezi kuiopen, itasumbua, kuna message itakupa. Ila kwa kuwa mimi hapa kuna submitted wawili, maana yake nina sifa ya kufungua hii tenda yangu. Kwa nitakwenda pa open tender, nakuuliza you are about to open this tender, do you want to continue? Utasema yes. Kisha sema yes, ita load data zetu, basi itafanya zile mchakato wake. Sasa ina generate report ya opening, sawa sawa. Basi mpaka hapo tukumefanyaje, umeiopen tender yako. Kwa hiyo ukija kwenye open tender hapa, kwenye open tender utakuta ile tender imeingia ambayo imekuwa opened, sawa. Kwa hiyo kwa video hii nishakusha namna kwa open tender. Sasa ikitokea kuna wakati kama mfumo umeboreshwa, basi wewe mwenyewe kama mkuu wa kituo cha manunuzi uta open, lakini ikitokea kama kuna baadhi vitu haviko sawa, maana hizi process umekuwa unazifanya wewe na mkuu wa kituo chako naye atafanya hivyo hivyo kwenye ku open, atakwenda naye ata open, lakini wewe ndio utakaye open. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni evaluation.
Maana tunategemea hii ngoma tuikute kwenye evaluation. Sasa kama tujakuta tafsiri yake mpaka supervisor amefanya. Kwa hiyo ukija kwenye evaluation tunaona tenda yetu imekuja inaonekana hapa. Kwa hiyo tuendelee na procedure za evaluation. Sasa tuende tufanye evaluation. Sasa lakini turudi kwenye tender calendar. Tender calendar inasemaje? Turudi kule nyuma tuone, je, evaluation inafaa inakubali kufanyika leo? Tutakuja kwenye requisition, then tutacheki tender calendar. Je, evaluation tunaifanya moja na opening au tunaifanya kwa tarehe yake? Tuangalie tarehe ya evaluation. Basi tutakuja hapa submission, approve and award. Basi kumbe na open tender, basi kwa sababu award iko mbele, maana tutafanya na evaluation. Maana evaluation nini tunafanya? Tunaangalia nani aliyeshinda na nani aliye mwenye sifa. Kwamba inawezekana mtu ameshinda lakini sifa hana, kutokana na vitu alivyoviorodhesha pale. Kwa hiyo tumetoka kwenye opening, module ya opening, tunaingia kwenye evaluation. Sasa kwenye evaluation tutakwenda kwenye tenda husika. Sasa hapa tunakwambia start evaluation. Sasa utaunga evaluation, itasema perform automatic evaluation. Sawa. Kwa baada ya kuwa umeevaluate hapo tena na mkuu wako wa kituo itabidi na yeye aende akafanye evaluation. Manake hapo itabidi na akafanya nini? Evaluation. Manake uta start evaluation kama kule kama kawaida. Then ukifika hapa itakuruhusu kuangalia zile price schedule, bei zake alizojaza, utakuwa na cheki. Sawa. Kwa hiyo manake baada ya kufunga evaluation, manake utakuja kwenye price schedule. Sawa. Kwenye price schedule itaload, itaonyesha total hela aliombea, na kwenye kila item bei ya kila item atakuwa ameiweka. Sasa wewe kama wakati unaendelea, kama hujamuawadi huyu mtu, inatakiwa upitie zile price kwa kila item, isije kama amekuwekea price ya bei kwa bei ndogo sana kiasi kwamba baadaye mkaja mkashindwana. Kwa mfano wengine wanaweza wakacheza na mfumo wakaweka bei ndogo ili ashinde, lakini baadaye mtasumbuana kwenye masuala ya nini, ya fedha kulipana. Kwa hiyo nako hilo ni angalizo, natakiwa uangalie. Kwa hiyo utapitia kila item moja moja kuangalia bei halisi aliyoijaza kwa kila item, then utakwenda kila sehemu utacheki, utakwenda. Sasa baada ya kuwa umemaliza hapo kucheki zile price summary, chini ya zile price zako zile pale chini panakwambia select evaluation status. Sasa baada ya kuwa umejiridhisha kwamba bei labda ziko sawa, utasema complied, comply. Lakini ukiona bei zake haziko sawa, basi ikiwezekana mpigie simu na umwambie, na kama mtaelewana hizo bei, labda kuna marekebisho, basi mtafanya negotiation, mtaandika negotiation minutes, mtabadilisha hizo bei. Otherwise kama mkishindwana kwa hizo bei, itapaswa yaandike barua kukiri kushindwa kusupply kwenye hiyo tenda yako, then utachange bidders. Kwa hiyo nafikiri hapo nimeeleweka. Sasa kwa mfano mimi naweza nikaamua nikasema complied, kwa uteka justification, just maelezo tu ambayo yanaelezea hicho kitu ulichokifanya hapo. Baada hapo utasave evaluation, then na mkuu wako na hivyo hivyo atakwenda atafanya process hiyo hiyo ya evaluation. Kwa baada hapo utakuwa ushaelewa namna ya kuopen tena na kufanya nini evaluation. Sasa zile hatua za mbele tunasema tunasubiria, tutasubiri masuala ya award pamoja na contract, tutasubiri tender calendar muda ufike. Usisahau kusubscribe, like na comment, pia share na kwa wengine. Asante sana.